Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu upande wa pili, Bwana asifiwe. Sisi ni wanadamu na ni kweli tunapitia mengi, tunamkosea Mungu na kiufupi, yani tupo katika mzozo ama katika jambo ambalo kwamba linatukera, jambo ambalo kwamba linatukabili, janga ambalo kwamba kwa saa hizi imekuwa gumzo dunia nzima. So mimi sioni kama ni jambo zuri sisi tunapokaa nyumbani namna hiyo, wakati sisi tunamkosea Mungu ama tulimkosea Mungu ama kuna mambo ambayo kwamba hayaendi sawa, ndiposa Mungu akakabili hili jambo ama hili janga ama hili gonjwa kwetu sisi, yani kuturushia katika ulimwengu huu. Sasa hii kila pande unapokwenda, kila njia unayopita, kila habari ama chombo cha habari unachokisikiza saa hii, gumzo ni corona, corona, corona. So tukikaa chini sisi kama wanadamu na kujiuliza ni wapi tumekosea, tunaweza pata suluhu. Na kwa zaidi ama kubwa zaidi ambalo kwamba ningependa kuongelea ni kuhusu ibada, kwa sababu ibada zipo mara mbili. Kuna ibada kwa upande wetu wa ndugu zetu wa Wakristo na kuna ibada upande wetu sisi Waislamu. So tunaposema kwamba eti nyumba za ibada zifungwe na watu wasiende kufanya ibada, ibada zifanywe tu kama ni majumbani nini, ndiyo tutakuwa tunafanya ibada, lakini kilio chetu kikubwa kinakuwa vizuri kama tunajumuika na kufanya ibada kwa jumla. Maana ibada za jumla, kilio cha jumla Mungu anakisikiza zaidi sana kuliko ibada peke yako peke yako. So wito wangu ama ushauri wangu ama oni langu ama ombi langu nilopenda kusema ni kwamba naomba viongozi wa serikali, waheshimiwa wakubwa wa nchi kila upande wa dunia, video hii inapomfikia mwanadamu ama inapomfikia mtu kiongozi yoyote, ningeomba yani watu wajaribu kukaa chini na watafakari ni jinsi gani hasa hili jambo linaweza kuisha, kwa sababu tukisema tunafunga nyumba za ibada itakuwa bado hatujamaliza. Ni sawa tunapotumia masanitizer, ni sawa tunapotumia kuosha mikono, ni sawa tunapotumia maski, lakini kama hatumuombe Mwenyezi Mungu tukajua wapi tumekosea na tukamrudia na tukamuomba msamaha zaidi katika nyumba zake, itakuwa pia bado twatibu. Lakini kila kukicha unasikia namba imeongezeka, kila kukicha unasikia wapi sijui watu wamekufa, unasikia. So mimi ningeomba katika nyumba za ibada, especially nyumba za ibada ziwe zitafunguliwa, lakini katika kufunguliwa nyumba za ibada kuwe kuna watu ambao kwamba wamewekwa special. Unapoingiza mguu wako ndani ya msikiti ama ndani ya kanisa, unapewa maski yako kwanza, unavaa. Unapewa na gloves zako kwanza, unavaa. Tunaposema kwamba ati tuweke distance ya mita 1, itakuwa ngumu kwa sisi Waislamu, lakini ombi langu ama oni langu, ningependa yani kama mtu anaweza pewa gloves zake, basi ingekuwa bora zaidi na maski yake, kwa sababu sisi hatuna mambo ya distancing katika ibada zetu. Unaona, hatuna mambo ya distances. Lazima ibada zetu tushikamane hapa kwa hapa tunapotengeza swafu. So point yangu yani ni kwamba tupewe hii nafasi na ibada ziendelee kama kawaida, maana sisi tumemkosea Mungu na hatujui hapo tunapoelekea. So ni wakati muafaka wa sisi kumrudia Mwenyezi Mungu kinaga ubaga kwa imani thabiti na kinguvu zaidi. Maoni yangu ni hayo, na ningependa video hii yote atakayeipata basi ajaribu kumsambazia mwingine na mwingine na mwingine, ili ifikie wale viongozi ambao kwamba wanahusika na hizi mambo za kufunga mambo ya ibada. Ningeomba sana na nipo sana chini ya miguu yenu nikiomba kwamba hii video itakapokufikia mheshimiwa, itilie maanani, kiongozi itilie maanani, na tumrudie Mwenyezi Mungu kuanzia wewe mpaka sisi sote kwa jumla, tumrudie Mwenyezi Mungu.
Hilo ndo ni langu, hilo ndo ombi langu. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu atufungulie neema na atuondoshee kila zito, kila baya, kila maradhi, atuepushe nayo, atukinge nayo, atulinde nayo, na atupe amani na utulivu, hali zirudi katika zilivyokuwa za kawaida, kwa sababu mambo mengi yameharibika, mambo mengi yameathirika, vitu vingi vimekorogeka. So mimi naomba tutilie maanani jamani. Asanteni sana, na Mungu awabariki na atubariki sote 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 kwa jumla. Asanteni.